Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Thomas Testagon, balozi wa serikali ya shirikisho la Ujerumani Tanzania, Bwana Marcus van Essen, mkuu wa idara ya Afrika Mashariki, Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ujerumani na kiongozi wa majadiliano kwa upande wa serikali ya shirikisho la Ujerumani, Dr. Katrin Bornemann, mkuu wa ushirikiano wa serikali ya Ujerumani nchini Tanzania, Bwana Johannes Spescha, mkuu wa ushirikiano wa kikanda afya maji Zanzibar kutoka ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, MS Vera Rosendahl, afisa sera mwandamizi, Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ujerumani, wawakilishi wa KfW na GIZ, wawakilishi wa serikali za Tanzania na Ujerumani ambao tuko hapa, PS Zanzibar kutoka Wizara ya Maji, watumishi wa serikali, waandishi wa habari, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za mchana.
Njema.
Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru nyote washiriki wenye mafanikio katika majadiliano haya ya ushirikiano wa kimaendeleo baina ya nchi zetu hizi mbili. Mheshimiwa Balozi, ningependa kutoa shukrani maalum kwa serikali ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani kwa msaada waliouahidi leo wa kiasi cha euro milioni 70 sawa na shilingi bilioni 193.71 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini Tanzania. Napenda kumshukuru Bwana Marcus kwa kuongoza majadiliano kwa namna ya kirafiki ambayo imeelekea kusainiwa kwa kumbukumbu hizi za majadiliano haya siku ya leo. Ningependa kuzipongeza timu zetu mbili za wataalamu kwa kazi ngumu ambayo hatimaye imepelekea kusainiwa kwa kumbukumbu za majadiliano ambazo zitaelezea ushirikiano wetu kwa maendeleo ya watu wetu. Timu hizi zinahusisha ubalozi wa Ujerumani ukiongozwa na Dr. Katrin pamoja na Bwana Johannes. Mheshimiwa Balozi, watu hawa wametufaa sana. Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani kwa msaada huu unaolenga maeneo yafuatayo. Eneo la Bayoanuai ambalo kwa kiasi kikubwa linajumuisha kusaidia hifadhi za taifa na hifadhi za wanyamapori ili kuhifadhi mazingira yake tajiri ya asili na kuongeza mapato kupitia utalii endelevu. Sekta ya afya ambayo inajumuisha hususan maeneo yafuatayo: moja, huduma za dharura za watoto wachanga; pili, afya ya uzazi na uzazi wa mpango hususan kwa vijana; na tatu, bima ya afya ya pamoja. Eneo la tatu ni eneo la usawa wa jinsia, utekelezaji wa haki za wanawake na kuzuia aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na nne, utawala bora wa fedha ambao unajumuisha msaada kwa programu ya usimamizi wa fedha za umma. Nimebaini kwamba ahadi zilizotajwa zitasaidia miradi maalum ifuatayo. Kwanza, mradi wa kupunguza migogoro baina ya binadamu na wanyama HWC kiasi cha euro milioni 9. Pili, mradi wa maendeleo endelevu ya mifumo ya hifadhi kiasi cha euro milioni 15. Tatu, mradi wa kuimarisha afya ya uzazi na kuwawezesha vijana wa kike kiasi cha euro milioni 9. Nne, mradi wa kuimarisha mfumo wa bima ya afya kwa wote nchini Tanzania kiasi cha euro milioni 3. Tano, mradi wa kuanzisha bima ya afya pamoja kiasi cha euro milioni 15. Sita, mradi wa upatikanaji wa haki kwa wanawake na watoto kiasi cha euro milioni 6. Saba, mradi wa kuzuia unyanyasaji wa kijinsia kiasi cha euro milioni 10. Nane, Mradi wa utawala bora wa fedha kiasi cha euro milioni 2 na 9, fedha kwa ajili ya maandalizi ya miradi kiasi cha euro milioni 1. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa msaada huu na napenda kuhakikishia kwamba serikali ya Tanzania itafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba fedha zinatumika kama ilivyokusudiwa. Nashauri pande zetu mbili kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha kuwa miradi iliyotajwa inatekelezwa kwa wakati na ili kufikia malengo ya maendeleo yaliyokusudiwa. Mwisho, ningependa kuthibitisha tena dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuendelea kuimarisha ushirikiano wetu muhimu wa maendeleo ya watu wetu hapa Tanzania. Bwana Markus, natumaini tutaonana tena kule Berlin mwaka 2026 wakati tunatarajia kufanya majadiliano yanayofuata.